Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo ni tofauti. Mambo sio yale ambayo wengi wao walikuwa wakiyafikiria. Ndani ya kikosi cha Simba, licha ya kuondoka na ushindi kwenye mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting, lakini bado mambo si shwari. Kwa nini naeleza kwamba mambo si shwari? Ni kutokana na kutokuelewana baina ya kocha na mchezaji ndani ya kikosi cha Simba. Clatous Chota Chama, kiungo huyu kutoka nchini Zambia, pamoja na kocha Pablo Franco, maelewano wao si shwari. Maelewano baina ya mchezaji huyo na kocha ni kwa nini si shwari? Ni kutokana na mizunguano iliyojitokeza kwenye mazoezi ya kikosi hicho. Taarifa iliweza kutoka, wengi walichukulia kawaida tu kwamba ni maelewano labda ya kutokuelewana tu kawaida kwenye mazoezi, lakini baadaye Pablo Franco hakuweza kumuunganisha Clatous Chota Chama kwenye kikosi chake kule mkoani Lindi. Hata pia waliporejea Dar, alirejeshwa mazoezini Clatous Chota Chama kutokana na viongozi wenyewe kumwambia Pablo Franco kwamba Chama arejee mazoezini, lakini baada ya kurejea Pablo Franco hakuweza kumuorodhesha kwenye kikosi ambacho kinakwenda kupambana na Ruvu Shooting. Ye Chama akabaki anashangaa tu, sawa nimesamehewa, vipi mbona siwekwi kwenye kikosi? Pablo Franco akaeleza kwamba ni mipango yake yeye kuelekea kwenye mchezo huo, kwani tayari alikuwa na wachezaji kule, kwa hiyo asingeweza kumuunganisha Clatous Chota Chama kwenye kikosi chake. Chama ameweza kufunguka juu ya ugomvi wake baina ya yeye pamoja na kocha huyo. Baada ya Clatous Chota Chama kuulizwa juu ya ugomvi wake na kocha Pablo Franco, Clatous Chota Chama ameweza kueleza haya. Yeye amesema kwamba hayo ni mambo ya kawaida, huwa yanatokea kutokuelewana baina ya mchezaji na kocha, lakini yeye kwa upande wake amechukulia kwamba ni swala la kawaida tu na kocha tayari alishasamehe kutokana na matatizo ambayo walikuwa nayo. Yeye kutokuunganishwa kwenye kikosi kwa mara zote mbili, ameeleza kwamba anachoamini ni mipango ya mwalimu. Mwalimu atakapoamua basi atamuweka kwenye kikosi. Hicho ndicho ambacho amezungumza Clatous Chota Chama, lakini pia ameongeza kwamba sisi ni binadamu. Binadamu wengi ambapo wanakuwa karibu muda mwingi, kuna mara nyingine inatokea sintofahamu ambayo baadaye inakaa sawa. Yeye Chama amesema kwamba ugomvi ambao walikuwa nao pamoja na kocha huyo ni si ugomvi, bali ilikuwa ni kutokuelewana au kutokueleweshana vizuri, kutokana na kila mmoja alikuwa na kile ambacho anazungumza mdomoni mwake. Hivyo ndio maana ikatokea sintofahamu, lakini kwa sasa anaamini kwamba mambo yapo sawa, hata kama hakuweza kuunganishwa kwenye kikosi, lakini yeye anasema kwamba walishasameana, hayo yameshapita na ameshayasahau, hivyo ana deal kuisaidia klabu ya Simba. Hayo ni maneno ya Clatous Chota Chama. Imekuwa ni mara kwa mara Pablo Franco kutokuelewana baadhi ya wachezaji wa Simba ndani ya kikosi hicho. Baadaye tunaona lakini mambo yanakuja yanakaa sawa. Ndivyo mambo yalivyo kwenye kikosi cha Simba mpaka sasa. Huo ulikuwa ni ugomvi baina ya kocha pamoja na Clatous Chota Chama, lakini Chama anasema kwamba ni mambo ambayo tayari yapo sawa, hakuna tatizo lolote. Kwa upande wako pia una kipi cha kuzungumza juu yanayoendelea ndani ya kikosi cha Simba? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.